Bwana Kijiwe cha Uhondo, leo tuna story inayowahusu kundi la muziki wa hip hop na rap Tanzania OMG kuhusiana na ngoma yao ambayo imevuja. Moja kati ya msanii anayewakilisha kundi la OMG, Salmin Swag, amesema kuvuja kwa moja kati ya kazi yao I Can Tell waliomshirikisha Switch ya Baba aka Quick Rocka kumeharibu mpango wao wa kuachia kazi yao mpya. Salmin ameelezea kusikitisha kwao na mtu aliyehusika kuwatibia mipango yao ya siku za hivi karibuni, kwani wiki ijayo walikuwa wanategemea kuachia ngoma mpya ambayo ilikuwa inawarudisha tena kwenye ramani ya muziki. Msikilize huyu hapa kwenye exclusive interview ambayo tumepiga naye siku hii ya leo.
Kwanza hizo habari mimi mwenyewe zimenishangaza kwa sababu jana yenyewe nimepigiwa simu sana, nimeulizwa kuhusu ngoma ya Kentel. Ni ngoma yetu moja kali ambayo tulikuwa tumeshaifanya, lakini haikuwa katika mipango ya kutoka, na wala hata hiyo ngoma iliyotoka sijui kama ni final mix. Umeona eh? Ni ile mambo mtu tu anakuwa na simu yako, labda huwezi jua, labda kati yetu labda kuna mtu labda alimtumia mtu ikasambaa namna hiyo, lakini kiukweli yani haikuwa ngoma official wala sio ngoma official kabisa. Na kwa taarifa, kwa vile nimepata hiyo taarifa, inabidi niongee na ndugu zangu ili tuone tunalifanyaje kazi hili swala.
Na ilikuwa ni ngoma ambayo iko kwenye mpango wa muda mfupi, kwa maana ya kutoka siku za hivi karibuni.
Hapana, ni ngoma ambayo ilikuwa ikae kwenye albamu yetu ya OMG. Kwa hiyo hicho kitendo kwanza kimenidisappoint sana.
Kwa mastori mengine makali kama haya, usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Uhondo TV, lakini pia download app yetu ya Uhondo Habari ili uwe wa kwanza kila tunapoweka habari mpya kila wakati.